Naitwa Godwin Bakaroya Bagoka, ni mchungaji na mwinjilisti, mhubiri wa Injili, naishi mkoa wa Morogoro, ila mimi nimezaliwa Kishao. Wazazi wangu wakawa wamehamia kwenda hapa miaka ya 66, huko ilikuwa bado ni mapori. Tukatae roho za kukatisha tamaa. Andika tukatae. Sasa ni kwa wingi, unaweza kuwa mwenyewe kaandika, lakini tuandike kwa wingi. Tukatae roho za kukatisha tamaa. Tukatae roho za kukatisha tamaa. Tutapata kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Namshukuru sana Mungu, yeye aliyokuwa naomba, kuna mahali amegusia, nikasema wewe nathibitisha, ninatia muhuri. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 nitasoma kuanzia mstari wa 26. Andika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari kuanzia wa 26. Takwenda sana kwa sababu tutasoma vitabu vingine, lakini hapa tunahitaji kujua ni nini tunataka kufanya. Tasoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 taanzia mstari wa 26, nitaondoka kama nitasoma kama ilivyoandikwa. Daudi akaondoka akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuondolea Israeli aibu? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata watukane majeshi ya Mungu aliye hai? 27. Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. 28. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. 29. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye mstari wa 30. Naye akamgeukia ili kumwelekea Sole, naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. 31. Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. 32. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu Mfilisti, kwa ajili ya huyu mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. 32, 33. Sauli akamwambia Daudi, mfalme anasema hivi, alimwambia Daudi. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. 34. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi. 35. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. 36. Mtumishi wako alimuua simba na dubu, pia huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. 37. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. 38. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. 39. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake. Amen. Kwenye maisha tunayoishi kwenye jamii, tunapokuwa tunaishi kwenye jamii, kuna mambo mengi tunashindwa kuyafikia. Wakati mwingine tunakosa haki zetu za msingi kwa sababu ya kusikiliza roho zinazoweza kukatisha tamaa. Kuna watu wanashindwa hata wakati mwingine mtu anashindwa hata kujenga nyumba kwa sababu ya kukatishwa tamaa na watu kwamba he, ni ukayombeka siwe ni ukayombeka.
Nobasa kuombeka okuombeka nkuguma hivi. Unasikia hiyo habari eh? Unaisikia hiyo? Mtu akisema maneno yale alafu yakakuingia, tokuombeka kweli oziri waho kuolewa, kwa sababu familia yetu sisi, familia yetu wote hawakuolewaga. Unaishi kwa kukariri. Kuna biashara unaweza ukataa kuifanya, watu wakwambia huwezi kuifanya hiyo biashara kwa sababu ukifanya watu wengi wamepata hasara, ukashindwa kufanya kwa sababu ya kusikia roho za kukatisha tamaa. Sasa tunataka kusema nini hapa? Ndio maana tumesoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura 17 mstari wa 26 mpaka kwenye 49 huko tumeona jinsi ambavyo sasa Sauli akiwa mfalme. Sauli ni mfalme wa kwanza katika Israeli, na Biblia inasema Sauli alikuwa ni mtu mrefu kwenye Israeli. Watu wote walikuwa ni wafupi, wanamfika mabegani, maana alikuwa ni toro. Unajua kuna watu wanaitwa toro eh? Kuna watu wanaitwa toro na ni kweli ni toro. Sasa huyu jamaa alikuwa ni toro Sauli, na akapata bahati ya kuwa mfalme wa kwanza Israeli. Na Biblia inasema pia alikuwa mzuri pia. Biblia, unajua Biblia ikisifia kitu ujue ni kizuri. Lakini akapata neema ya kuwa mfalme wa Israeli, mfalme wa kwanza, baada ya watu kulalamika kusema kwamba na sisi tunahitaji tupate mfalme kama mataifa mengine. Lakini baadaye ikaonekana Wafilisti kujipanga kupigana na jeshi la Israeli. Haleluya.
Amina.
Lakini hao wanajipanga kupigana na jeshi la Israeli, walichokitengeneza, shetani ana mbinu nyingi. Shetani ana mbinu nyingi. Huyo Mfilisti alikuwa wale jamaa wanaitwa, kuna watu wanajiita six pack watu waliowanda, yani wenye misuli. Ni jamaa lina misuli, limepanda hewani, lina urefu wa kutosha, alafu ni jitu kubwa, na hilo lina vita na linategemewa sana kwenye jeshi la Wafilisti. Walichokifanya wakasema hivi, tunataka kupigana na Wafilisti, lakini kabla ya kupigana walianza kushambuliana kwa maneno, natumiana maneno kama unavyoona. Sisi ambao tumepitia kwenye mambo ya ubondia, kuna tabia ya kukolezana, yani unamwambia mtu, unamwambia tukikutana raundi ya kwanza lazima nikupige KO, nikupige knockout, nikupige hiki na hiki na hiki. Yani mnachombezana ili mtakapokutana yale maneno mliyosema ndio yanaanzia hapo, hasira zinaanzia hapo. Haleluya! Hivyo unaonaje watu wanasimama wanapigana tu hata hawajagombana? Wanasimama hawana hasira, lakini wanachombezana ili watakapokutana wapigane. Sasa mtu mwingine sasa akapigwa kwa maneno, akakupiga kwa maneno, lakini sio kweli. Mkiingia kwenye paringi pale, mmoja tu chini, basi anakula vumbi, anaenda kupumzika kule. Mkubwa wake akamfuata Daudi na kuanza kumzodoa na kumwambia, kwa nini umekuja hapa? Ninakujua kiburi chako, umekuja kutazama vita. Hebu hao kondoo kule bondeni, mabondeni kule machungani, umemwachia nani? Daudi anauliza watu, jamani, si nimesema atakayemuua Mfilisti anaweza akafanyiwa nini? Akauliza na mtu mwingine, watu wakasema Daudi mfalme alikuwa ameweka ofa kwamba atakayemuua Mfilisti atamuoa binti yangu, lakini huyo katika ufalme wangu atapata sehemu na mkufu atavalishwa. Haleluya! Kwa hiyo Daudi anapouliza uliza huku watu, unajua, ngoja niwaambieni, unaweza ukawa na shida wakati mwingine hata ukamwambia mtu ambaye hawezi kukusaidia. Hivi umeshakuiona? Unafanya shughuli zako, mambo yanabana na nini, lakini ukalazimika wakati mwingine shida yako ukaona uipeleke wapi, hata ukamwambia mtu ambaye hawezi kukupa msaada, ni shida imekukamata. Watu wamefika mahali kila mmoja amekimbia mahali pake pake, lakini Daudi bado ana msuli wa kusema mimi siko tayari kukatishwa tamaa, ninamwamini Mungu wa majeshi ambaye ninasimama naye anaweza kunipigania mahali popote. Daudi hakukubali kukatishwa tamaa. Katika kusema sema kwake mfalme Daudi na mfalme Suleiman, sorry, Sauli na yeye ameyeyuka moyo, akaona jamani, wakamwendea kumwambia, jamani, kuna mtu yupo kijana amesema anaweza akapigana huyo Mfilisti. Sauli akasema mleteni kwanza tumuone. Daudi analetwa, kijana mdogo, wakati kaka zake majemedari wamekimbia, wakina Eliabu, wakina Abinadabu, wakina Daudi akaanza sera zake kujieleza, akasema mimi kijana sawa, lakini mimi ni mchungaji wa kondoo za baba yangu. Ninapokuwa kule mwituni ninachunga, kuna dubu, kuna simba. Dubu ni mnyama anayekaa sehemu za baridi, misitu ya California.
Yako na sehemu zingine. Dubu akija au simba akikamata kondoo katika lile kundi, kama ni simba na mtandika, akikamata mnyama na mtandika na ninamnyang'anya kinywani mwake, akinirukia na mkamata ndevu zake. Unajua ndevu, simba na ndevu eh? Ile singa ile manyoya yake yale ni ndevu zake. Yale ana yani humu kwenye kichwa kuna mandevu, manywele marefu yale. Yale manyoya marefu ndio ndevu zake. Akinirukia ninakamata zile ndevu zake, ninampiga na mnyang'anya na mpokonya. Haleluya, haleluya. Daudi akasema, kama mtumishi wako aliweza kuua dubu akamuua simba, huyu Mfilisti ni nani? Nami nitakwenda kumchangua changua kwa jina la Bwana. Haleluya, haleluya. Israeli wakaanza kama kupata matumaini. Sauli akawaza, jamani, mtu anayeua simba akaua dubu, hivi huyu wakuchezea huyu? Akasema jamani, naona moyoni wake akapata amani. Akasema sasa sikiliza, huyo Mungu wako anayekusaidia utaenda naye, lakini nataka nitengeneze kitu kimoja hapa. Tuna silaha za vita, tuna mavazi. Akamvalisha mabuti si makorokoro gani, mavazi yale, na wakampa na silaha. Biblia inasema Daudi alipopiga hatua ya kwanza kamoni, akapiga ya pili, akapiga ya tatu, akasema sikuwahi kuvijaribu hivi vitu mimi. Ninaye Bwana wa majeshi, ninaomba nivivue nivikuachie wewe, nikuachie niende mimi mwenyewe na Bwana. Biblia inasema akapiga mbio, akaondoka jamaa kwa hasira kwenda kukutana na Mfilisti. Sema amena, sema amena Bwana. Daudi akaondoka mbio mpaka kwenye kijito. Biblia inaniambia akakuta mawe matano laini ambayo tunapata wachungaji, mitume, manabii, walimu, wainjilisti. Haleluya! Zile huduma tano zikapatikana kwa mawe laini matano. Aya, mawe laini unaenda kumpiga Mfilisti, jitu kubwa lina nguvu. Kwanza mkuki wake wenyewe unabebwa na watu wawili, sio wa mchezo. Wanaume wenye nguvu wanabeba mkuki wake. Ile ise, unajua kuna watu mkuki unabebwa na wanaume wawili wenye nguvu. Yaani kama unavyoona watu huku kuna mitungi wanatengenezeka nani pombe sio? Nani? Lazima uogope. Lakini Biblia inasema Daudi kwa sababu anamwamini Bwana, na Mfilisti alipomuona Daudi akaanza kujinadi sera zake. Akasema mbona sioni mtu hapa? Akatazama huku na huku, akamuona Daudi, akasema wewe unanijia kama nani? Unanijia na simba, mimi ni mbwa. Akaangalia huku na huku, alitegemea kuona watu wakubwa warefu kama yeye, lakini akaona kadaudi kadogo. Wakati Eliabu na Abinadabu na Shama wamekimbia, wameogopa. Leo Daudi anainuka kwa ujasiri wa Bwana majeshi, anamwendea Mfilisti, alafu haogopi, ana moyo wa ujasiri, amekataa kukatishwa tamaa. Haleluya! Sijui wewe unakatishwa tamaa na vitu gani? Sijui kwenye familia yako unakatishwa tamaa na vitu gani? Sema amina. Tunaye Mungu wa majeshi, hakuna sababu ya kuogopa. Kama wani tunaposimama na Bwana hatuogopi. Haleluya! Watu wakasema, unapokutana jambo lolote, kwanza hakuna sababu ya kuogopa. Tunayo Yesu. Haleluya, tunaye Yesu. Je, ni jiwe kula pembeni? Ikiwa ni wachawi wanapigwa kwa jina la Bwana, ikiwa ni maadui wanapigwa kwa jina la Bwana, kila adui anapigwa kwa jina la Bwana. Naomba nikwambie mtu wa Mungu, wewe sio mtu mdogo. Tunaye Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu na shida zetu, akasema imekwisha. Haleluya, sema amen. Daudi anatamba, najua naye Mungu. Sikiliza niwaambie, ukiwa unaelewa kwamba mimi nimeokoka na muamini Yesu, nina Yesu, Yesu aliyekufa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu akafufuka, na yuko kwa Baba yetu mbinguni, anatuandalia mahali. Hakuna sababu ya kuogopa jambo lolote. Yesu ni jabari, Yesu ni mwanaume, Yesu ni jiwe kula pembeni, likiwa uovu na shida mbalimbali linasaga tiki tiki. Haleluya jamani, ndio Daudi akasema, unaniambia hivyo, unanijia na mkuki na fumo na vitu gani na silaha na panga sina nini, mimi nakujia kwa jina la Bwana majeshi. Akasema dunia nzima leo utaelewa kwamba yuko Mungu wa Israeli. Leo Mungu atakutia mikononi mwangu, Mungu atakuua mikononi mwangu. Haleluya, haleluya, nitakuondolea kichwa chako. Sikiliza nikwambie, anamwambia adui, nitakuondolea kichwa chako. Ukiangalia hakuwa na upanga, lakini alishapata connection katika ulimwengu wa roho ya kwamba panga lake huyo Mfilisti ndio utakayemuua.
Amina.
Mwamini Yesu. Utainuliwa juu, utakuwa na mtaji mkubwa. Kama ni gari unataka utalipata, kama ni nyumba unataka utaipata. Na tunarudishia utupu wale ambao wanasimama kutufungia breki. Naambia nawarudishia umaskini kwenu, mimi niko sawasawa, umaskini kwenu. Haleluya! Ndio, na jamii itasema hakika huyu ni Mungu.
Amina.
Nashindwa kodi. Mtu mmoja trafiki akaniambia, akasema, anamwambia watu wasema, kama Elia Mtishbi alivyosema, nenda kaangalie maji mvua, akasema ninaona mkono kama naona kitanga kama cha mkono wa mtu, kuna mvua kubwa inakuja. Akamwambia mfalme Ahabu, panda mnyama, ondoka, mvua ni kubwa itakuzuia kama one. Sema amina. Akaja mchungaji mmoja akasema, we ndio sipata kujenga fundi milioni 1,200,000, mimi sina hela.
Amina.
Nikaenda chuoni nikawa nasoma huko. Unapokuwa unamwamini Mungu, utakapokutana na roho za kukatisha tamaa usikubali. Naomba usimame.
Amina.
Hebu mshangilie Bwana wakati unainuka. Funika macho yako ukiwa unajinyosha nyosha kidogo, nitete kidogo na mchungaji hapa. Umeniponya, umenifariji, umenijenga, umeniinua katika jina la Yesu. Kuanzia leo ninakataa roho za kukatisha tamaa. Kuanzia leo nitasimama na wewe Yesu katika magumu yote. Ninajua utanitokea. Ninakuamini katika jina la Yesu. Kila roho ambazo zinasimama kunikatisha tamaa nimezikataa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninasimama na Bwana, nasimama na Bwana katika jina la Yesu katika hali zote. Kuanzia leo maneno waliyosema na yarudisha yalikotoka kwa jina la Yesu. Kama ni wachawi narudisha kwao, kama ni mapepo narudisha kwao kwa jina la Yesu. Leo ninaponywa, leo nimebarikiwa, leo nimeinuliwa kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Weka makofi mengi na vigelegele. Funika macho niweze kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu hai, ubarikiwe, pewe sifa Mwokozi kwa wema na fadhili zako. Bwana, umetenda jambo jipya, maana Mungu ni mkuu sana wewe. Asubuhi ya leo tulikuwa tukishare maneno yako Bwana, umetufundisha somo ambalo linasema tusikubali kukatishwa tamaa. Hakuna roho itakayopenya kuanzia sasa. Yuko mtu amevaa ujasiri na uhodari kuanzia leo. Yuko mtu atakayepenya katika mawimbi. Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu, utendee mambo makubwa. Yamkini neno hili limekuja kwa muda mwafaka. Roho zote za kishetani zimenyamaza kimya, ziko kuzimu, zimekanyagwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tumeseta kila roho chafu, roho za magonjwa, roho za umaskini, roho za uhitaji, zote zimefungiwa kwenye chumba cha giza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tangu sasa natangaza baraka zako Bwana kwa watumishi wako. Natamka baraka, natamka uponyaji, natamka kuinuliwa, natamka mambo mengi kwa ajili ya utukufu wako, ili watu wakasema hakika hawa ni heri. Libarikiwe jina lako Mfalme wa mbinguni, maana Mungu ni mwaminifu na wahitaji malaika wakasimame nao katika jina la Yesu. I rebuke all the bad spirit in the name of Jesus Christ. Kuanzia sasa kila mmoja akawe huru na kutetemesha dunia katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina.